Tena probably last year. Si this year, this year nimechukua watu wengine.
Wanauliza.
This year nimechukua Katelo, nimechukua Pamela, nimechukua Kabuda.
Mhm. Yeah.
There's some things I'm doing. Nani mwingine? Kamau. So last year it was one person. Last year nilikuwa natembea na mtu mmoja, nilikuwa namjenga nini, tukajengana.
Yes.
Then this year sasa nimechukua tena wengine. Alishafika basi sasa anakafunga bro.
Oh,
Ah, Dema Facebook saizi.
Yeah. Mhm.
Anakafunga, kuna show yake inaitwa Umbea, mnaiwatch kila Wednesday.
asikuwe demu wa TikTok.
Ah.
So anafanya vizuri, anaendelea. So unajua akishafika mahali anajisimamia, unachukua mwingine tena. Tena probably this mwaka ikiisha, akina Katelo watakuwa place fulani, utachukua mwingine next year, hivyo hivyo ndio unajengana, lakini utakuwa ma place moja.
Yeah, yeah, yeah.
Ushaijenga mtu alafu baadaye akakugeuka maybe
Wengi sana. Wengi, time will reveal. Wengi sana. That is the order of the day.
Mhm.
Yeah.
Ah, okay. Haya. Katumbi, ndio tupige demu wa TikTok.
Aha. Hapana, ni I'm the lion.
Last year. Si this year, eh,
Wanauliza.
Hello watu, mko aje? Na matumaini mko poa, mi pia niko poa, niko buheri wa afya. Watu, Obinna amepongeza msichana wetu Baby Baby kwamba Baby hata kama waliacha ile show, lakini Baby anaendelea. Unaona hiyo mpongezo, yani huyu demu wa Facebook jamani, hata mimi huwa nashangaa wale watu ambao huwa wanampiga vita guys, inaonekana mawingu juu ya reflection, niko kwa dirisha hapa, that's why you can see me like kuna maziwa maziwa hivi kama mawingu yeah, kuna reflection ya dirisha hapa. So guys, unajua venye Obinna amesema ni kama watu wengine wamesema kwani hao watu bado wako pamoja? Yeah, kuna kitu demu wa Facebook alisema na ni kama anafuata, alisema hata wai betray Obinna, labda yeye ambetray. Na I'm pretty sure hata kama Obinna anasema, kuna ka video nimeona kwa TikTok alikuwa live, lakini kuna mtu ameenda akaiupload akaifanya video. Obinna amesema ya kwamba anasaidia watu, ni kama ile yani talent inakuwa nurtured pale kwa Obinna. Una ka talent kako kalete pale, yani yeye ndo atachoose ni nani atamnurture. Saizi ako na Katelo ambapo wanafanya ile zabe, lakini hata kama wanafanya zabe, hey, haijawahi fikia hiyo kilele cha alipokuwa na demu wa Facebook. So alikuwa anahojiwa hapo, anasema hata sikuhojiwa, ni ile tu alikuwa live, watu wanauliza maswali, anasema hey, ninainua watu sahii niko sijui na nani Pamela Nini Katelo sijui nani, akawataja taja majina hapo, lakini akasema lakini huyu demu amefika mbali, ako na nini, yani ile kind of kumcongratulate, unaona saizi ana kipindi chake cha umbea na kinaendelea vizuri, yani unaona ile kumpongeza ya. So mimi sijui watu wanapata wapi audacity ya kuhate huyu msichana na vile ako na bidii, eh? Alikuwa huko akipeana magifti kwa Sister Obinna birthday kule. Unaona huyu msichana ako na roho ya utu, eh? Ukiangalia kama Jackie Ogaga alimprank tu kwamba mimi nimevunja vitu za watu jamani, na nahitaji nilipe, unaonaje ukanisponsor hapo? Na akafanya hivyo na it was a prank. Unaona, kwa hiyo ni mtu ambaye ako na big heart ambapo anaweza kuaccommodate watu wengi sana. Sijui watu mnapata wapi hiyo audacity ya kusema oh, sijui anakaaje, anakaa vyenye anataka, sijui anakaaje, ni ugly. Kuna mtu ni ugly, hakuna mtu ni ugly. Na yule msichana ako na akili nyingi hapa, kama hamjajua. Si kwamba yeye hawezi ng'ara, hawezi paka mkorogo, hawezi fanya nini, hawezi tengeneza hizo mashape mnataka muone nazo, anaweza, lakini amestick kwa ile point ya kuwa wacha nisaidie family kwanza, yani family first. Unaona, mtu ana akili, msimuone kama yani ile vile unaongea ongea venye anakaa venye anataka, yani yeye kwanza yule. Nyinyi wacheni niwaambie, ule msichana ni very very beautiful. Sijui kama mna realize hivyo, hmm? Ile siku atakuja kuamua kwamba sasa ni wakati wangu, kwa sababu ule wakati mwingine ilikuwa ni family first. Msichana wetu hamtaamini, atang'ara vilivyo, atang'ara ile yake yote. Na kitu napendea ni mtu ako social to everybody, not unless muongelelee vibaya. Ni mtu yani she's that a person of yani wisdom ako nayo nyingi, na ndio unaona watu wamerecognize, wanamuita shughuli. Mtu ako na shughuli yake, ni birthday, ni matanga, ni nini, anaitwa na anapawa mic. Wewe na huo urembo wako wote, mavazi yako yote ya pesa nyingi, ume privilegewa wapi? Like njoo tu, kuna birthday njoo. Hivyo hivyo mnavyomuona venye anakaa. Mimi kwanza kwa macho yangu, umri wake ni kama msichana wangu tu. Sasa kwa macho yangu, kwa mtazamo wangu mimi, she is very beautiful. Lakini sasa nyinyi mnamsukuma aende akaanze kupaka mikorogo, sijui afanye nini. Obinna mwenyewe bado anaangalia, anavuta taswira, anavuta taswira kule walitoka na yeye. Na sasa hii ndio huyo anampongeza kwamba nilimsaidia lakini mahali amefika sasa hivi yuko mbali. Unaona eh? Kwa hiyo huyu msichana wetu sioni kama ana deserve kuchongolewa. Mtu mzima tu na akili zake anaenda na kaa chini, anarekodi video ama kwa comment section. Hati sasa huyu naye anapendewa nini? Kwanza wakati alipokuwa sasa wako kimoja na Obinna, anapendewa nini? Sijui ana nini? Yaani magoa tu yako hapo. Akivaa nguo ikienda kombo kidogo, huyu naye sisi mpaka sasa hajajua kuvaa, sijui anavaaje. Haya, juzi mpaka niliona comment watu wanasema, kuna ka video nitawawekea hapa, alikuwa anaongea, wameenda kwa nini, ameshikana na jamaa mwingine ambaye ni mchezaji pia, na sasa ikawa ni matani, it was a kind of jokes pale, wakawa wanaongeongea na kavideo kakarekodiwa. We, nilisoma comment ya hiyo video, nitawawekea hapa muone. Ati mpaka ni mimi peke yangu ndio nimeona matongo ama? Angalieni vizuri tu, yaani mtu mpaka anaenda na kudoa macho aone kasuru kadogo tu aeke kwa comment section. Hata kuna matongo, ako mpaka na matongo. Sasa akuwe na matongo, asikuwe na matongo. She's beautiful by the way. She's very very beautiful. A lady of wisdom. Eh? She's very beautiful. According to me, she's very... Na mimi nashinda nikiambianga hakuna mtu ugly. Bora tu wewe mwenyewe umetaka kujiweka venye inastahili. Sio niyo hatua amepiga jamani. Sasa amepiga hatua sana kulingana na kule ametoka mpaka mahali kwenye amefika. Na si kwamba hana pesa ya kujipodoa. Ni yeye mwenyewe ndo ametaka kukaa hivyo. Kwa hiyo wacheni kumuingilia. Wacheni akae venye mwenyewe anataka. Ana matongo, ana shepu, ana shepu. Yaani ni maisha amejichagulia wadau. Ni nini? Sasa leo Obinna amemcongratulate bwana. Anasema jamani, msichana nilimshikilia mkono lakini amepiga hatua kubwa sana. Hadi akona kipindi chake cha umbea. Na jamani, wale ambao hamja subscribe kwa hiyo kipindi, hiyo channel yake, I mean, Demu wa Facebook. Baby, baby. Kama hamja subscribe, nendeni mkasubscribe kisha mtegee. Hiyo umbea inakuanga every Wednesday. So mkue pale akipremiere, mkue kwa ile Premier Gang. Okay? Mkue Premier Gang. Tumsupport msichana wetu. Ikiwa watu from America wanamsupport, ni Kenyans lakini wako huko America, wanamsupport kwa kila wawezavyo. Sisi ambao tuko naye hapa karibu pia tumsupport. Ni msichana mmeshaona maendeleo, hajawacha, hajatupa familia yake. Yeye kwanza alipoona pesa imeingia alikimbia huko kwenda kujenga nyumba. Sasa akitoka Nairobi aende nyumbani, she's still like she's in Nairobi because ile nyumba ni worth it. Ile nyumba yani ni nyumba ambayo imeshajengwa na inakaa kana kwamba ni Nairobi tu bado. Kwa hiyo akitoka Nairobi aende nyumbani, still anaenda mahali pazuri. Kwa hiyo ni msichana ambaye ako na akili zake timamu, hajataka kujiharibu na sijui mapodozi sijui nini, ako tu sawa. Naona na ninaamini ya kwamba Obinna anamisi hii kipindi ya anaimisi.
Like this hairstyle, like the hizo matwist nini.
Tulimalizana.
So like, are you planning to do any other hairstyle?
Pencil.
Huh?
Nataka kuweka pencil ile ya kuweka katikati na mtwanga
Pencil. Ya kuweka wapi?
ile inasonga hivi inashikiwa hapo.
Lines ama braids.
Mm.
You have a picture?
No?
Yeah.